Andika nguvu ya rehema. Andika nguvu ya rehema. Basi na tuombe. Mungu Baba, ninakushukuru. Ninasema asante kwa ajili ya majira haya. Ninasema asante kwa ajili ya muda huu. Tazama, umetupa kibali tena kufika madhabahuni mwako. Ndivyo Mungu Baba, Roho Mtakatifu, ninakualika utawale ibada hii ya neno. Kwa kuwa wewe ni mwalimu, basi tufundishe wewe. Kwa kuwa wewe ni mwelekezaji, basi utuelekeze wewe. Kwa kuwa wewe ni mwongozaji, basi utuongoze wewe. Katika jina la Yesu Kristo, kuanzia sasa nafunga sauti nyingine zote ambazo sio sauti za Mungu kuanzia sasa. Naruhusu sauti yako Mungu aliye hai itawale ibada hii katika jina la Yesu Kristo, kwa uweza wa Roho Mtakatifu na kwa uweza wa jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Basi leo tutajifunza nguvu ya rehema ambayo itapelekea, itakusaidia, itakupelekea kwa namna moja au nyingine kugundua ni wapi ulipokwama, ni wapi unatakiwa uende kwa kasi, ni wapi unastahili. Jina la Bwana libarikiwe. Inawezekana naongea na watu wako hapa ambao wana vibali sana. Inawezekana naongea na watu wako hapa ni wazuri katika kufunga. Inawezekana naongea na watu wako mahali hapa ni watoaji wa sadaka vizuri. Inawezekana naongea na watu wako hapa wana hiyo neema ya namna ya kumtumikia Mungu kwa kadri ambavyo yaani moyo wao uko tayari, lakini kuna vitu vyao vinakuwa haviendi vizuri. Kuna vitu vyao vinakuwa vinakwama. Kuna vitu vyao kila wakifanya wanakuwa hawana mpenyo. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Lakini leo hii na nataka nikufundishe namna ambavyo lango la rehema lilivyokuwa lina baraka ndani ya maisha yetu, ili ya kwamba ukiingia kuliomba, ili ya kwamba ukiingia katika kuliomba na siku ya leo utashangaa au utaona kwa jinsi ambavyo maisha yako yanakwenda kwa kasi na yanakwenda kwa spidi sana. Naongea na watu mahala hapa. Jina la Bwana libarikiwe. Jenereta itakuwa ina nguvu. Zima tuta. Bwana asifiwe. Na mtu mmoja tutamfanya kama case study yetu, ama tutamfanya kama somo letu la leo. Tutajifunza mengi kutoka kwake. Ni mtu mmoja anaitwa Bartimayo. Hebu sema Bartimayo. Rudia tena, sema Bartimayo.
Bartolomayo.
Fungua nami kile kitabu cha Luka 18 mstari wa 35. Luka 18 mstari wa 35. Nitasoma mpaka 42. Neno la Bwana linasema, ikawa alipokaribia Yeriko, mtu mmoja kipofu alikuwa ameketi kando ya njia akiomba sadaka. Na waliposikia makutano wakipita, aliuliza kuna nini? Hebu sema aliuliza kuna nini?
Aliuliza kuna nini?
Wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita. Akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Akapiga kelele akisema, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze, lakini yeye alizidi sana. Hebu sema alizidi sana. Rudia tena, sema alizidi sana. Anasema lakini yeye alizidi sana kupaza sauti, E Bwana wa Daudi, unirehemu. Yesu akasimama akaamuru aletwe kwake. Alipomkaribia alimuuliza, wataka nikufanyie nini? Akasema, Bwana, nipate kuona. Yesu akamwambia, upewe kuona, imani yako imekuponya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bartimayo alikuwa ana udhaifu ndani ya mwili wake, alikuwa ana uhitaji ndani ya maisha yake, alikuwa ana jambo alitamani siku moja Mungu amtendee, Haoni, alikuwa anasikia tu. Kwa hiyo mpaka hapa inaonyesha kuna namna ambavyo alikuwa anasikia habari za Yesu. Yaani alikuwa analetewa habari za Yesu kwamba oh, kuna mahali Yesu leo kamfufua mtu. Kuna leo Yesu katembea juu ya maji. Yaani Yesu leo kamfufua mtoto. Yesu leo ameingia akamkuta mama mwenye kibiongo akamshika tu, kile kibiongo kikaisha. Kwa hiyo hizi habari alikuwa anazisikia. Sasa ikapelekea yuko mahali katika harakati zake za maisha ya kuombaomba. Bahati nzuri siku hiyo Yesu akapita yale maeneo. Hem, sema bahati nzuri leo Yesu kapita kwenye maeneo yangu. Jina la Bwana libarikiwe. Siku hiyo ilikuwa bahati nzuri sana kwake. Yesu akapita kwenye yale maeneo. Alipopita akasikia vishindo vya watu, akasikia sauti za watu, akasikia watu wakipiga kelele, akasikia watu wakipeleka mahitaji yako. Yeye akauliza, jamani, kuna nini? Kumbuka haoni huyu mtu. Kama ilivyokuwa mimi na wewe tuna macho wakati mwingine hatuoni. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Akauliza kuna nini? Akaambiwa Yesu anapita. Alipoambiwa tu vile, akutaka utani. Hebu sema akutaka utani. Akutaka utani. Alipaza sauti pale pale akasema, Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Haikujalisha sauti za watu wengine, haikujalisha kelele za watu wengine. Tena wengine walikuwa na roho mbaya, akamwambia wewe, hebu nyamaza. Wengine ambao walikuwa hawapendi maisha yake. Unaona, yaani yeye kitu cha kwanza hakupeleka mbele za Mungu kile ambacho anachokipitia. Hakupeleka madeni yake, hakupeleka ugonjwa wake, hakupeleka tatizo lake. Cha kwanza aliambia Mungu, naomba nirehemu. Bwana asifiwe. Aliambia nini? Alimwita Mungu akamwambia, Yesu mwana wa Daudi, naomba nirehemu. Na angalia, alikuwa yuko si niteje, alikuwa yuko makini sana. Alinyoosha moja kwa moja akasema, Yesu mwana wa Daudi, naomba fanyaje? Unirehemu. Kumbuka kuna Yesu wengi. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu wako wengi, lakini yeye alikuwa specific kwa mtu mmoja. Akasema Yesu mwana wa Daudi nirehemu, kwa maana ya kwamba Yesu Kristo ni huyu mmoja, hakuna Yesu mwingine. Yesu Kristo ni huyu mmoja. Akapiga kelele akasema, Yesu mwana wa Daudi, naomba nirehemu. Akanyamazishwa, akasema, akanyamazishwa. Wakamwambia Yesu anaweza anapita. Basi wale waliotangulia wakamkemea ili anyamaze. Sema sitakemewa kwa jina la Yesu. Sitanyamaza kwa jina la Yesu. Leo hii mpaka Yesu anirehemu. Sema leo hii mpaka Yesu anirehemu. Kila upofu ndani ya maisha yangu leo hii nakwenda kuachia kwa jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Napoongelea upofu hapa, inawezekana ni biashara yako haina macho ya kuona wateja, haina macho ya kuona faida. Napoongelea upofu hapa, inawezekana ni huu mwili wako hauna macho wa kupata afya njema, wa kuona afya njema. Napoongelea upofu hapa, ni hiyo elimu yako haina macho ya kupata ajira, ya kupata kazi. Kwa hiyo ninapokuambia leo hii kila upofu kuachie, ndivyo ambavyo namaanisha. Yaani sema leo hii upofu wowote ndani ya maisha yangu, Yesu mwana wa Daudi, unirehemu, unirehemu. Ngoja nikwambie, aliposema Yesu mwana wa Daudi nirehemu, Yesu hakujua anahitaji nini. Kwa sababu inawezekana angefika tu akamwambia haya ona, kumbe shida yake ilikuwa sio kuona, labda shida yake ilikuwa hela. Ndio maana mara nyingi Yesu anataka wewe utamke. Ndio maana tukisema omba omba omba, nini maana yake nini? Kile unachokiomba, kile unachokitamka ndicho ambacho Mungu anakitenda. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukiambiwa omba omba omba, ukiambiwa omba maana yake nini? Unajua mimi naweza nikakuombea, kumbe wewe shida yako sio mume. Kumbe shida yako ni kazi. Kumbe wewe shida yako sio kazi. Kumbe shida yako ni adui yako afe. Kwa hiyo kile unachokiombea ndio Mungu ambacho anafanyaje? Anakupa. Naongea na watu maana. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo Yesu akamwambia unataka nikufanyie nini? Alafu kile alichokisema ndicho Ambacho alichokipata. Na leo kile ambacho utachokisema ndicho ambacho Mungu atakitenda juu yako. Hicho ambacho utakimaanisha, hicho ndio ambacho Mungu atakupa leo. Jina la Bwana libarikiwe. Nataka leo tuone nguvu ya rehema inapofanya kazi kwenye maisha yetu. Alafu tutaruhusu ile nguvu ya rehema ikutangulie Januari, ikutangulie Februari, ikutangulie mwezi wa 6, ikutangulie mwezi wa 10, ikutangulie Oktoba mpaka Disemba. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Yaani tunataka hii nguvu ikutangulie kila unapoenda. Inasema ya kwamba leo tarehe 14 ulisimamisha nguvu ya rehema, na inaenda inakutetea kila dakika, kila sekunde, kila tarehe iendayo mwaka mzima kwa jina la Yesu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Rehema ina nguvu ya ajabu. Ngoja kusomea kile kitabu cha Mathayo. Mathayo 9 mstari wa 18. Kuna vitu ambavyo wakati mwingine unafanya kupitia sadaka, lakini ukae ukijua rehema ina nguvu kuliko sadaka. Kuna wakati mwingine mmeenda maeneo mengine mnaambiwa ili muone nabii utoe 100,000, laki ngapi, laki ngapi. Ngoja nikwambie, rehema ina nguvu kuliko ile hela ambayo ili akuombee ufanikiwe. Ungekaa nyumbani kwako ukaomba rehema, ungekuja kanisani ukaomba rehema, kuna namna ambavyo ile hela ungeifanyia kitu kingine, ungeipeleka tu kama shukurani, isingekuwa kama sio tiketi ya wewe kuombewa. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitabu cha Mathayo 9:13, Biblia